JM Kariuki, mapadri wetu na waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristu. Ngai no mwega na inda ciothe kwa kupoteza mama, na vile vile natoa pole kwa mapadri wetu na Bishop Philip Anyolo ambao wamepoteza mapadri wetu. Fathers, poleni. Tunajua wengi wenu mlipitia mikono ya Sulumeti, na tunashukuru ya kwamba mmekuja hapa kwa wingi kuweza kumpa heshima mama wetu Terry. Lakini vile vile ni furaha kusherekea maisha ya mama na vile vile kumkumbuka shujaa wetu JM Kariuki ambaye aliaga miaka 50 iliyopita, lakini kwa mioyo ya Wakenya na fikra za Wakenya, the name of JM Kariuki will never die. It's a part of our history that represents leadership that fought for more just Kenya, for more equal and more equitable Kenya. Na siku ya leo tuko hapa kuomboleza na familia. Lakini nilipokuwa nakuja hapa nilipata simu nyingi sana. Watu walikuwa wananiuliza, wewe Wamalwa, tunasikia wewe na Kalonzo mnatafutwa na mtu anaitwa Kasongo. Hizo simu zimetoka Kenya yote siku ya leo. Nilipofika hapa na Kalonzo, Riggy G akatuuliza, hey, nasikia nyinyi wawili mnatafutwa na Kasongo. Na akatuambia mkiitwa msisahau kuniita. Riggy G, nataka nikwambie ya kwamba tukiitwa, mimi na Kalonzo tutaambia Kasongo, huyu kuzo wetu Riggy G ndio spokesman wetu. Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, wewe enda kule Wamunyoro, tafuta Riggy G uzungumze na yeye. Otherwise sisi tumeamua kutembea pamoja. Tulianza safari hii na Kalonzo 2 years ago. Mwaka huu ukianza tukaungana na Riggy G. Na tunataka tuhakikishie watu wa mlima huu, watu wa Nyandarua, vile mmetuona hapa tukiwa watatu na tuko timu kubwa ya one term. Sisi hatutawachana. Kasongo hatutafuta asitutafute hadi tumrudishe Sugoi kule alitoka. So huo ndio uamuzi wetu, na tunasema poleni watu wa Nyandarua. Ile safari ambayo marehemu Mwai Kibaki alitembea na marehemu Wamalwa, wakatembea na Ngilu, wakaunda serikali. Ndio safari nimesikia Ruto anasema ati watu watatu wanatembea ati wanataka kuunda Kenya, serikali ya Kenya. Sisi tunataka kumwambie vile Kibaki walitembea na Wamalwa na Ngilu, si waliunda serikali? Tukitembea hivi ni timu kubwa, tuko determined kuunda hii serikali na tutatembea pamoja hadi mwisho. Tutatoa mmoja wetu aweze kumpeleka Kasongo nyumbani. Mkiombea familia hii, mtuombee kwa hiyo safari, sawa sawa. Wakikuyu ninyi mnasema ruirisho kemukaro. Tunataka huo mkondo wa Kibaki na Wamalwa turudi hapo hapo, sawa sawa. Sitaki niseme kuliko hapo. Kule kwetu Western tunapenda kutuma salamu. Naomba mniruhusu ni Mama Terry salamu apelekee JM Kariuki. Mnanipa hiyo ruhusa? Mama, ukifika huko peana salamu zetu kwa JM Kariuki. And tell JM Kariuki he will never be forgotten by this great country. And tell him the Kenya he foresaw of 10 million, 10 millionaires and 10 million beggars. 50 years later, Kenya remains one of the most unequal countries. We now have 10 trillionaires and 25 million beggars who live below the poverty line. One of the trillionaires anatoka kule Sugoi. Mwaka jana aliorodheshwa kuwa the most corrupt president in the whole world. Mwaka huu ameorodheshwa kuwa the richest president in the whole world. He is a trillionaire in 3 years. Na sisi tumesema tukimwachia aingie second term, there will be no country left. Mtatuunga mkono tumtoe, tumrudishe Sugoi.
Basi nataka nilete Kalonzo Musyoka aweze kusema nanyi na tuendelee na hii safari. Thank you, Excellency. Please, karibu karibu.